Usisahau kusubscribe channel yetu.
Asante. Nafahamu wakati wote serikali imeendelea kuruhusu na kushirikiana na mashirika ya dini zote nchini, jumuiya za hiari na taasisi binafsi katika kuanzisha na kutoa huduma za jamii, hususan huduma za afya. Katika kutekeleza azma hiyo, serikali kupitia wizara yake ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeendelea kusimamia zoezi la kuandaa sera na miongozo inayotumika katika kuboresha, kuimarisha mahusiano na ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, Public Private Partnership, PPP. Jambo hili sisi kama wanakanisa, kama wadau kwa upande wa taasisi za dini, tunaona ni jambo muhimu. Tunaona PPP ni jambo muhimu na tunatamani kuona linaendelea na kuimarishwa, kwani linachangia uwezo wa vituo vyetu na vya mashirika ya dini kuweza kuendelea kuwahudumia wananchi walio wengi na hasa walio maskini na waliokosa fursa katika jamii. Hospitali zetu nyingi zimeendelea kutoa huduma bora na kuweza kuwafikia wananchi wengi hasa sehemu za vijijini kwa takriban asilimia 60 hadi 70. Hii inatokana na kuwepo kwa uongozi bora ambao umeweza kuweka malengo, kusimamia na kupima utekelezaji wa shughuli na malengo yaliyowekwa. Pamoja na hayo, kuna baadhi ya vituo na hospitali zetu zimekuwa na changamoto kubwa katika uongozi, na pengine ndio maana tunaona mada hii ya uongozi wa kimkakati na utawala bora ina umuhimu. Baadhi ya vituo viongozi wake hawazingatii vizuri miongozo iliyopo na taratibu zilizokubalika katika kuendesha na kusimamia vizuri utoaji wa huduma za afya. Baadhi nimesema, baadhi hawazingatii vizuri miongozo. Baadhi ya viongozi na wasimamizi wa hospitali na vituo vya afya vya kutolea huduma za afya hawazingatii maadili na vile vile hawatimizi vizuri majukumu yao. Juzi kumepita ni kichekesho kitu. Yule daktari alimshona mgonjwa kidonda alafu akaamua kutoa nyuzi kwa sababu hajalipa shilingi 10,000. Shilingi 10,000 jana nimekiona. Mgonjwa aliumia, kwa hiyo akamshona kidonda chake. Alipomdai 10,000 kakosekana, akatoa nyuzi zote. Nikashukuru wa kusema kwamba ni wa hospitali ya kanisa. Lakini inapotajwa kwamba kuna kutozingatia maadili, basi inaonekana ni jambo ambalo lipo. Ni muhimu kwetu sisi hospitali za makanisa na wahudumu wake kutambua dhamana mliopewa kuwa ni kubwa. Hivyo inabidi kujitathmini na kujirekebisha pale ambapo kuna shida. Ni muhimu kujitathmini na kujirekebisha. Ni mbinu nzuri ya kujiweka hai na kujiendeleza. Nanyi muendelee kusimama imara. Tunapenda kuwahakikishia ushirikiano wetu, na vile vile sisi kama viongozi wenu tutaendelea kuwa na mazungumzo na serikali na wadau wengine marafiki ili kuendelea kuboresha na kuimarisha masuala ya ubia katika utoaji wa huduma za afya, kuhakikisha kuwepo na ubia wenye tija kwa pande zote. Tunaahidi tutaendelea kutoa mchango wetu pale inapowezekana katika kuhakikisha ubia unaofaa pande zote unatekelezwa. Nawaalika kwa pamoja tuweze kuendeleza juhudi za kupambana na janga la Uviko 19, hasa kwenye swala la kudhibiti maambukizi zaidi kwenye jamii yetu. Pamoja na changamoto zote zilizopo, Tunapenda kuwaasa kuzingatia maadili ya Kikristo, muendelee kutoa huduma kwa weledi kulingana na taaluma yenu, na pia mzingatie masuala ya ufanisi na ubora wa huduma. Pia litakuwa jambo jema iwapo mtaepuka mienendo inayochafua maadili ya udaktari na kuchafua kanisa. Muhimu sana, mjiepushe na vitendo vya rushwa na lugha mbaya katika kuwahudumia wananchi. Kazi ya kuwahudumia wagonjwa ni kazi ya wito, hivyo mnapaswa kufanya kazi kwa moyo wa kuthamini maisha ya binadamu, kujituma bila kushawishika na kuwa na tamaa ya kujinufaisha.
Si wa chama cha Madaktari wa Kikristo Tanzania, Tanzania Christian Medical Association. Chama hiki kina takriban sasa miaka 84. Kwa hiyo ni chama kikongwe na tumekuwa tukikutana kila mwaka mara moja kwa mwaka kujadili changamoto zetu, lakini zaidi vile vile kuona mafanikio makubwa tunayoyapata kwa kushirikiana na serikali yetu ya Tanzania. Niseme tu kwamba kwa nafasi hii tumemshukuru sana Mungu pamoja na changamoto za shida iliyojitokeza ya COVID-19, lakini stili mahospitali ya makanisa imechukua jukumu kubwa pembezoni mwa Tanzania na hata kule vijijini kuhakikisha kwamba inaboresha afya na kuwa karibu zaidi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na hapa tumekuwa tukikutana pamoja madaktari, makatibu wa afya, vile vile na wakuu wa vyuo, kwa sababu tuna zaidi ya hospitali 105, lakini vile vile vituo vya afya 100 na vile vile zahanati zaidi ya 200 ambazo ziko pamoja nasi zinatoa huduma katika vijiji, lakini pembezoni mwa Tanzania. Na vile vile kuna vyuo vya afya Tanzania ambao viko chini ya madhehebu ya makanisa, lakini vikishirikiana na serikali zaidi ya 700. Kwa hiyo utaona ni wigo mkubwa sana tulionao. Lakini vile katika historia ukifuatilia ni kwamba Tanzania kwa nafasi kubwa hapo nyuma imekuwa ikitumia mahospitali ya makanisa sehemu kubwa, especially pembezoni mwa Tanzania katika kuboresha afya na kutoa huduma. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa nao mstari wa mbele kushirikiana na hizi hospitali za makanisa kuhakikisha kwamba zinatoa huduma nzuri na bora zaidi. Na nishukuru tu Baraza la Maaskofu Tanzania, lakini vile madhehebu yote Tanzania kwa kazi yao nzuri ambapo waliliona hili, na hospitali nyingi zimejikita pembezoni. Ina maana kwamba kule ambako huduma haijafika vizuri. Na sasa tumekuja na ubunifu zaidi wa kuona jinsi gani tunaweza tukaboresha hizo hospitali, lakini zikawa zinafanya kazi za kibingwa. Wapo wagonjwa ambao hawana uwezo wa kufika katikati central tunasema, ambako kuna hizo hospitali. Kwa hiyo kule kule kama inawezekana vijijini, kama inawezekana pembezoni, basi zile huduma ambazo ni za kibingwa na ambazo ni za muhimu zaidi ziweze kufanyika. Na tumelenga zaidi huduma ya mama na mtoto, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupunguza vifo vya watoto, vile vile na akina mama, kwa sababu tunasema kwamba wakina mama wengi wanapoteza maisha bila sababu yote wakati wa kujifungua. Tutahakikisha tunashirikiana na serikali yetu na tutahakikisha kwamba tunaendelea kuweka ushirikiano mkubwa uliopo kati ya mahospitali ya makanisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe channel yetu.